42:10.
Kitabu cha Ayubu 42 mstari wa 10. Kisha Bwana akaugeuza uteka wa Ayubu hapo alipowaombea rafiki zake. Bwana naye akampa Ayubu mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo kwa
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aligeuza uteka wa Ayubu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna tu ile hali yenye umekuwa ukipitia na umekuwa ukipitia kwa muda mrefu sana, na ni hali ya uchungu umeipitia ukivumilia kwa muda mrefu sana, kwa sababu Ayubu naye alipitia hali ngumu sana. Bwana Yesu asifiwe. Mali yake yote ikachukuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Akapoteza pia watoto wake, na yeye pia akagonjeka, mifugo, kila kitu yake iliweza kuenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu alikuja akageuza uteka wake. Bwana Yesu asifiwe. Hali yoyote ngumu yenye umekuwa ukipitia, hali yoyote ngumu yenye umekuwa ndani, huenda ni hiyo yenye tumeongelea ya ndoa, huenda ni ya kikazi, huenda ni ya kifamilia, huenda ni ya kipesa, huenda ni ya kibiashara, huenda ni ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaenda kugeuza uteka wako katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kila hali yenye mumepitia kama familia, mahali umezaliwa, Bwana Yesu asifiwe, mahali umetoka, haleluya, kuchekelewa, kuongelewa midomo, nini, kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaenda kugeuza uteka wako katika jina la Yesu Kristo. Sema enough is enough. Bwana Yesu asifiwe. Mateso yote yenye umepitia inafika mwisho katika jina la Yesu Kristo. Saa hii vile tunatembea hivi na agano ya Nisi. Bwana Yesu asifiwe. Wote wenye wamekuwa wakikuongea, wakikupiga vita, kama ni kazini, mahali unafanya kazi, wamekuwa wakikuchochea. Bwana Yesu asifiwe. Wanapeana fitina. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo yote inaenda kuisha katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni amani Mungu anaenda kuleta ndani yako na furaha na kukubariki. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu anaongelea kuhusu fedha, kuachilia fedha. Bwana Yesu asifiwe. Fedha inaenda kuachiliwa. Na unajua kila wakati Mungu anazungumza kuhusu pesa, huwa anaachilia. Bwana Yesu asifiwe. Imeongelewa tena. Haleluya. Anaenda kuachilia. Bwana Yesu asifiwe. Akiachilia, tunza pesa yako. Bwana Yesu asifiwe. Usianze kuringia watu, usidharau watu. Bwana Yesu asifiwe. Usionyeshe watu madharau. Baraka za Mungu hazipendi madharau. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna mtu unaweza mshika mkono umsaidie, msaidie. Haleluya. Na Mungu atakubariki zaidi, ataongeza baraka yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiangalia neno inasema aje? Hapo alipowaombea rafiki zake. Bwana Yesu asifiwe. Waombee wote. Bwana Yesu asifiwe. Wenye hawakutakii, haleluya, mandugu zako waombee, hata wenye wanakuongea vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Waweke kwa maombi, usiwawekee maombi ya laana. Haleluya. Usiseme walaaniwe, warogwe ama wafanywe nini. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hapo alipoombea rafiki zake, hapo ndipo Mungu aligeuza uteka wake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huenda kwa familia kuna wale wanakuona tu hivi hivi, wanaona hakuna kitu mzuri inaweza toka kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna hali ambayo marafiki zako wamekuzoea nayo ndani. Bwana Yesu asifiwe. Waweke kwa maombi. Haleluya. Ukikaa hivi usikie kuna mtu aliye karibu na wewe ameongea kitu ya kukukwaza, Usikuja hapa church. Kwanza saa hivi vile watu wamejua hizi maagano, hawazitumii vizuri. Wakishajua Mikaeli ni wa kubomoa, mtu anakuja na Mikaeli. Na Mikaeli akishuka anaanza kubomoa ye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watu washajua Nisi ni nani, washajua Elihai ni mgani, washajua Jau ni mgani. We? Bwana Yesu asifiwe. Unapata mtu anaombea mtu maombi. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hapo alipoombea rafiki zake, waombee mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Ombea adui yako aishi siku nyingi, ili unapobarikiwa. Tunaweza ipata kweli? Acha kabisa
Afe kabla hajaona
baraka ambazo Mungu ameweka.
mbele yako.
Ombea adui zako aishi siku mingi, unapobarikiwa ajionee kwa macho. Hamna afe kabla hajaona
Acha kabisa baraka ambazo Mungu
ameweka mbele zako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ukishasikia tu fulani alikuwa anakuongea mahali vibaya, Bwana Yesu asifiwe. Ile kitu unafanya ni kukuja tu hapa Yahweh Mountain, ujitakase, uoshe mkono, uoshe uso, ingine ukunywe. Bwana Yesu asifiwe. Utafute mahali kona, huyo mtu utamwombea, utamwombea, utamwombea na utamwombea. Si ni maombi mzuri, ni maombi mbaya. Haleluya. Akuombea marafiki zake maombi mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Waombee maombi waishi siku nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu ataweza kuleta ushindi juu yako. Usikuwe na ubaya na mtu. Wacha Mungu akikuchunguza aone roho yako iko sawa na iko safi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huu ambao tuna malaika wa Nisi anatembea, Bwana Yesu asifiwe, atembee akupate uko sawa, hauna ubaya na mtu. Haleluya. Haudaiwi mahali. Bwana Yesu asifiwe. Alafu uonane na mkono wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna wimbo inasema tulia, tulia na ujue mimi ni Mungu, Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Tulia, tulia na ujue mimi ni Mungu, Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tulia hapo na ujue ya kwamba kuna Mungu, Mungu wako. Haleluya. Tusimame kwa jina la Yesu.